Ya Luka sura yake ya 16 na mstari wake wa 17 18.
Luka 16 17 hadi 18.
Hii ndio.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Barikiwe.
Lakini ni nyepesi zaidi kwa mbingu na dunia kutoweka kuliko nukta moja ya Torati kuanguka.
Ndio.
Kila mtu anayeacha mke wake na kuoa mwingine anazini, naye anayeoa yeye aliyeachwa na mume wake anazini.
Naam. Sawa.
Amen.
Amen. Tunaikana. Tunakubariki kwa neno lako Kristo. Neema yako ijifunue katika mafundisho yetu. Roho wako awe mwalimu, nionekane spika. Nguvu za shetani na za kila pepo mchafu tunazifukuza ndani ya mkutano katika jina la Yesu wa Nazareti.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Hii ni maneno ya Yesu. Luka hakukuwa miongoni mwa wanafunzi wa Yesu. Luka anaongoka baada ya miaka 18 Yesu alishapaa mbinguni, kwa sababu safari ya Paulo ya kitume ya Injili ya pili kuhubiri Asia, Luka naye anapokea imani. Huyu Luka, Biblia inasema alikuwa daktari ambaye alikuwa mtu wa mataifa, alikuwa mtu wa Antiokia, alihubiriwa na Paulo naye akaingia katika imani ya Kikristo kupitia mafundisho ya mtume Paulo. Biblia inasema alikuwa mtaalamu, yaani kazi yake alikuwa daktari, lakini kwa ufasaha wake alikuwa mwandishi. Aliandika historia yote ya Bwana Yesu, namna jinsi aliishi duniani, ushirika wake na watu maskini, na namna jinsi Yesu ni mfalme wa milele. Luka anaandika, na barua ya Luka ni ndefu kuliko barua ya Mathayo, barua ya Marko, barua ya Yohana. Barua ya Luka ni ndefu kuliko barua za hawa mitume wengine. Lakini jambo la msingi, alikuwa anaandikia mtawala Teofilo kwa sababu ya mateso iliyopata kanisa kwa wakati ule. Anaandika, na katika kuandika kwake hii barua ambayo tunaisoma ni barua anainukuu kupitia maneno ya Yesu mwenyewe kusema. Rudia ndugu.
Inarudilia nasema kwa usemi mwema.
Ndio.
Lakini ni nyepesi zaidi kwa mbingu na dunia kutoweka
Ni nyepesi zaidi mbingu itoweke na dunia
kuliko nukta moja ya Torati kuanguka.
kuliko yodi wala nukta moja torati kuanguka.
Kila mtu anayeacha mke wake na kuoa mwingine anazini, naye anayeoa yeye aliyeachwa na mume wake anazini.
Na kuoa mwingine anazini. Anazini. Haleluya.
Amen.
Kuachana hakuko katika ndoa. Ndio maana pale tunasema kuna kuingia ndani ya ndoa, lakini hakuna kutoka.
Amen.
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 Kuna kuingia lakini kutoka hakuna.
Amen.
Munaingia lakini hakuna wa kujitosha. Ingine lugha wanasema orachi kule. Haleluya. Kungambo zote mbili, kungambo ya mwanaume na kungambo ya mwanamke, kujitosha ni kuingia mjahanamu. Sasa leo watu wanapenda kugeuza maandiko jinsi wanajisikia kufatana na maamuzi ya tamaa zao wenyewe, lakini Biblia iko clear. Haleluya.
Amen.
Unaposoma, Wafarisayo walikuja kwake Yesu wakamuuliza katika 19 Mathayo 3, ni halali Mtu kuondosha mke wake kwa kila neno?
Wakamjibu
Akawaambia, hamkusoma ya kama yeye aliyofanya tangu mwanzo alifanya mume na mke, na alisema mume ataacha.
baba yake na mama yake.
Kama acho sisome maandiko iko mwa hii kichwa. Haleluya. Hamkusoma kama yeye aliyofanya toka mwanzo alifanya mume na mke, na alisema mume ataacha baba yake na mama yake na atambatana na mke wake, nao wawili watakuwa mmoja. Aliyewaunganisha, njo leso yetu, aliyewaunganisha ni Mungu, mtu asiwachanganye. Haleluya.
Amen.
Wakamwambia sasa, kwa nini Musa aliandika akaamuru kuondosha na kuacha? Akawaambia Musa ni mtakatifu, hawezi fanya vya vile, lakini kwa sababu ya ugumu ya mioyo yenu Musa aliwapa ruhusa mwaondoshe, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Lakini mimi nawaambia kila mtu atakayeacha mke wake ila kwa sababu ya kuko sababu la kwa sababu ya uasharati, yani condition Yesu anasemea mtu anaweza ondosha mke ni moya mo Biblia yote mzima, kuanza kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo.
Uzinifu.
Haleluya.
Amen.
Kama akifanya nini?
Washerati.
Akifanya usharati. Sasa na wewe kuko condition umwache ubakie usio wake. Haleluya.
Amen.
Naye abakie asiolewake. Mwenye anaoa jehanamu, mwenye anaolewa jehanamu. Tunaelewana pale? Sasa acha sasa nikwambie juu ya nini jehanamu. Kwa sababu walifunga ndoa. Ndoa condition yake ni kifo tu, ndio Mungu anasema. Lakini habari za ulisikia, habari zenye uliwaza haziwezi kuharibu ndoa, ila tu busharati. Na wewe sasa si bala bibi yako akwe msharati, si bala bwana yako naye akwe mzinifu. Iko mikoshi mu maisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Njoo Yesu anasema inaweza leta uharibifu na inaleta mtego kwa wote, lakini aliwaunganisha ni Mungu. Parke inasema leo tunafanya maamuzi. Mpatilie ndugu mkono, mwambie katika taratibu za ndoa za Kikristo kuna kuingia lakini hakuna kutoka.
Amen.
Mpagani ndo anakamata. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Acha nikwambie, ndoa ni nini? Ndoa ni watu wawili ambao ni mume na mke wanakubaliana kwa mapatano ya upendo, wanasema waungane pamoja, njo ndoa. Sasa Mungu yeye anatilia ile ndoa sheria yake. Haleluya.
Amen.
Inakamilishwa na vipengele vitatu. Ya kwanza, wazazi wapatane, sawa vile ndugu Ime na dada Debora, bazazi yao walifanya nini?
Walipata.
Walipatana. Ndio jambo la kwanza. Usikamate ndoa wewe walikulokota pale kwa barabara, akaenda kutia mnyumba aseme na mimi niko na ndoa. C'est mon épouse. Ile français pale haikamata. Kama walikulokota kwa barabara huko tu akulokotewa kwa barabara. Ndoa yenyewe tuko tunasemea hapa ni njoi.
Amen.
Na ndoa yenyewe Mungu anatilia sheria. Ndoa yenyewe Mungu anatilia condition. Meona logota mtoto wa watu kwa barabara. Unamuiba huko kadura. Unabeba. So unabeba, unazala naye watoto mbili.
Unamwacha mzazi wake anasema unamwacha, acha nikamate wangu. Ulikuwa katumu hizi uliniba. Ni uelewele tu. Patilie ndugu mkono mwambie kurendezana ni uelewele tu.
Kurenda sana kuelewa.
Na kama bali kurendezako kuyue kama uko mwa ile nyumba me uko muelewele tu.
Amen.
Ndoa iko na vipengele vitatu. Ya kwanza, bazazi bakubaliane ngambo zote mbili. Pili, inahitajika serikali atie saini. Tatu, mchungaji afunge ile ndoa, na wakati anaifunga maandiko inasema kifo tu. 7:2 Warumi.
7:2 Warumi.
Ndio ninasema
Hamjui ndugu, maana ninasema nao wanaojua sheria, ya kuwa sheria inamtawala mtu anapokuwa angali hai.
ya kama sheria inatawala mtu mwenye ni mzima, haitawale mwenye ashakufa. Lakini kama uko mzima, sheria inakutawala. Inakutawala namna gani?
Kwa sababu mwanamke aliye na mume
Mwanamke aliye na mume
amefungwa na sheria kwa mume wake angali anapokuwa ni hai.
wakati angali anapokuwa ni hai,
Lakini kama yule mume amekufa,
kondisio ni moya tu ya kuachanisha ndoa: mume akufe,
amefunguliwa kwa sheria ya mume.
ule mke, haleluya, ule mke amefunguliwa kwa sheria ya mume,
Amen. Ya mume. Basi kama akiwa na mume mwingine,
lakini akijipatia mume mwingine
angali mume wake anapokuwa ni hai,
na mume wake hajakufa ni hai,
ataitwa mzini.
ataitwa mzinifu. Haleluya.
Amen.
Ataitwa nani?
Mzini.
Sababu gani?
Lakini kama mume wake angali hai, lakini kama mume wake amekufa, amekuwa huru kwa sheria.
Kwa sababu mume wake angali hai. Twende. Kama mume wake amekufa, amekuwa huru kwa sheria. Wala
Hata yeye si mzini hata akiwa na mume mwingine.
sawa.
Amen.
Condition ya ndoa vinaweza vurugisha ndoa ni miwili. Mwanamke akikuwa mzinifu, Yesu anaruhusu aachwe. Pili, kifo. Ndio vitu viwili vinaweza vuruganisha nini?
Ndoa.
Ndoa, kuitenga. Lakini wewe kwa sababu tu kadogo bibi alinikwaza, unafukuza pote d'entrée ya jahanamu. Sijue bibi alifanya declaration ya ratio kafukuza, haiko halali. Kila kitu kimuondoshe mke ndani ya nini? Ndani ya ndoa, selon parole. Ndio maana Yesu aliweka kabisa muhuri, kila mtu ataacha mke wake ila kwa sababu ya uasherati anazini. Mwanamke iko huru kama bwana anakufa. Conditions ziko mbili zinaweza achanisha ndoa. Sasa hata tuone gisi ndoa zingine ziko zinavurugika na nini matokeo ya ndoa nyingi kuvurugika. Ndoa nyingi zinakuwa na mavurugano kwa kukosa dialogue kungambo ya mwanaume na kungambo ya mwanamke. So unaona leo hao wanapendana, walikuwa wanafurahiana wakati wako wanachumbiana. Kama ile relation ikibakia watakuwa wabarikiwa. Ile relation ya mahusiano ya mazungumzo ikitoka, anaenda weka saa vile anaweka saki mnyumba. Ndio mandoa mingi ziko. Sasa iko nachumbia, nampenda binti sana, anajitoa sana, anajibembeleza sana, anaonesha mkosefu yake sana. Sana afikishe na kwa vile ni saki ndio anatia mnyumba. Hakuna tena dialogue. Hakuna tena mwenzako kukuambia niko na besoin ya kitu fulani. Hakuna tena, unajua tu nilishafikisha. Frère, ukienda vile mambo kule mbele inaharibika. Inabidi kusupa kila siku. Mwanamke banamusupaka. Haleluya. Mwanamke banamusupaka kila siku. Chéri, unanungunikia nini? Chéri, nini abiendeke?
Sheri, uko na hamu ya nini? Sheri, viatu vishaisha. Pale ndoa inabakia na evolution kila itwapo leo. Lakini mwanaume anapobeba mwanamke anamfanya sasa valize mnyumba, vitu vinaharibika kungambo zote mbili. Kwa mume, bamama abakwake na mazungumzo ya mingi. Wewe ndio unahitajika kusupa vile ulikuwa na supa na uendelee kusupa kila siku. Ukishindwa basi mambo itaharibika. Na wewe tege frere ime masikio kila siku, hapana kutega watu ya nje masikio. Ukitega watu ya nje masikio, basi maini naingia mo mchanga. Lakini ukimtega ime masikio, basi hakutakuwa utata. Utata unatokea ni wakati unasikia mambo ya nje kinyume na kusikia maagizo kutoka kwa mume wako. Inahitajika kwa watu wawili kuzungumuza. Mvurugo mkubwa wa ndoa nyingi, mwanamke hana muda kuongea na mwanaume na mwanaume hana muda ya kuongea na mwanamke. Wala uongee na mwanamke, mwanamke ashindwe kusikia vyenyewe uko namwambia. Biblia inasema enyi wake tiini waume wenu kama kutii Bwana, kwa maana mume ni kichwa cha nyumba, na kama vile Kristo ni kichwa cha kanisa. Yaani mwanamke, banaume hatuna probleme za mingi sana. Condition ni mbili. Mie nipende mie mwanaume, we mwanamke utii. Ndoa mingi zinavurugika kwa sababu mwanaume anapenda, mwanamke hatii. Kama mwanamke akikosa utiifu kwa mume wake, usiwazie kama ile ndoa itatokwa, itakuwa ndoa ya maprobleme sur maprobleme kila siku. Lakini kama tuko na mwambia anasikia, na wengine watasema hey, ashaka mutia munini mchupa. Nikaambia wengine bali mutia mchupa, anaingia kila siku mchupa na anatoka, anaingia kila siku na anatoka, baada mtia mara pili. Chupa ni mbili, chupa ni moya, anaingiaka kila siku na anatoka. Sasa wewe ukiambia mtoto wako wala ndugu yako bali kutiaka mchupa ni kukosa akili. Tunaingia mchupa wakati nyie banamuke mnatutii. Pale naingia mchupa bien. Me kama ubiti, ndakatala kuingia mwele chupa. Wataingia. Nitakatala ile chupa. Lakini ukipenda niingie mchupa na migulu na migulu na kichwa na kichwa. Utii. Haleluya. Sasa jambo la msingi hapa, aliyewaunganisha ni Mungu. Mungu ndio mwenye kuunganisha ndoa. Kama Mungu ndio mwenye kuunganisha ndoa, tunapasha heshimu ndoa. Watu wengi hawaheshimu ndoa. Hata si wapastere leo tunaanza vuruga ndoa. Niona moyo hapa anachanganyikiwa, anaita mapastere yote Bukavu, mkuye tutafanya renyo. Nilikuwa napenda kuambia kama mie natafuta kuoa. Sababu bibi yangu ni mlozi. Amenipa sumu mara 7. Na ninaponyoka. Msinitenge kumama za usema. Sasa uko naita watu kose consulter Mungu. Mungu njoo aliunganisha ndoa. Na Mungu anasema kifo tu. Kifo. Kama ukiondosha maandiko inasema unaanguka na maanguko yako isi. Wakorinto wa kwanza
Wakorinto wa kwanza 7:10.
7:10.
Nao waliokwisha kuoana ninawaagiza, wala si mimi lakini Bwana,
Wala haiko mie Paulo mwenyewe anabisema ni Mungu.
mke asiachane na mume wake.
Nabe banakuwaka na maproblemu ya mingi mubi ya kuachana zaidi banamuke. Ndio maana walianzia hapo. Haleluya.
Kuna wakati mwanaume anapenda jipendezi, vinashindikana. Mwanamke iko na wazia mwanaume gisi haiko. Najua tuko na principe mwashi wanaume hatuongeake mambo yote. Unaweza ona na kutoshea ratio dizo ya 30,000 francs, wewe unawaza niko na 100,000 de dollars. Ono nina kupatia ile makuta juu nipendeze ration, mais wewe hautayua. Sasa shida na hakuna hiki na hakuna hiki na hakuna hiki, na kama siyafanya na hiyo ni devoir yangu, lakini sasa siyakifanya na wewe unielewe kama kuko upungufu fulani. Meona na bakunipa hiki na bakunipa hiki na bakunipa hiki na bakuibie. Kila mtu anapendaka apendeze bibi yake. Mais volonté haiko ndio pouvoir. Amen. Unaweza penda bibi yako akuwe gisi wewe unapenda, lakini mwaiko chini. Sasa kwa mwanamke wengine bako wanatoka kumakwao, kati ile maisha kwao alikuwa gate. Suliza kanisa ile siku pastora tubarikiaka vile mwili yangu ilikuwa inapendeza. Sasa hapa ni mtihani unaenda ingia hapo mama. Yenye utakutana kama ni vishogoro, kama ni vishusha, kama ni mungunda. Twende twende tufikishane kumwisho. Ile bumuziba kwisha. Unaenda kwa huko kiota kutana ule baba wa watu iko nake. Ndio kiota kula. Mnapata mnakula. Siku ya kukosa unashukuru baba. Nao ni maisha. Haleluya.
Amen.
Pambana na hali yako sasa. Sasa napenda kusema hivi. Ndoa nyingi zinaharibika ni kwa sababu na pia si wanaume haujiache wazi. Uko na mtae dizo ya $1000 wala ya $500. Mwanamke uko na kuwazia uko na $5000. Sasa uko na wazia uko na $5000 na uona mta yako ni ya 500, mambo itavurugika tu. Unajua itavurugika juu ya nini? Hajue mtae. Atakuwa nono unatosha. Kuko wakati ingine unaogopa usitoshe kufanya dépense kaka mtae kasiishe. Lakini mimi kama unaokoka mia hewa. Unaona hii 3000 ndio mwisho hii. Tukimaliza hapa tunajikopa. Sasa bakwao bakikuya hata penda mfanye dépense ya mingi. Atakwambia papa tutafanya. Wewe unaona tufanya. Tutoshe $100. Mnatosha. Juu mnako yenyewe mnatosha. Nyie wote mko mnaona kuna bakia franga fulani. Lakini wewe peke uko na yua tu. Atakuletea mamiali na kujamaa yake. Na badada yako bakuyu mumwambie kaka yenu basi anakosaka makuta. Kumbi wewe gisi unajua haiko ndio gisi mwenzako anajua. Lakini napendeza mndoa mkuwe kweli. Mkuwe kweli. Keki na vuruga mara nyingi unaona mtu kutokujua kwake inafanya kuwazia mwenzake iko na utajiri ya mingi kuliko kisi yeye anafahamu. Lakini kama kuko kweli ndani ya ndoa unakutana hakuna mwenyewe anawazia mwenzake kisi haiko. Unaleta 500, mwambie 500 hii hapa ndio mwanzo mwisho, alfa omega. Unamwambia wewe ndio gérer. Kila circonstance mwambie sasa unaona? Tusifanye kitu. So unaona kama hii siku vitu viko vibaya, pale unapona baba. Wewe uko unasema unawekea kumfuko yako tu yeye asiwe. Uko na magumu. Niliona mtu mwana anavuruga ndoa juu ya mwanaume kutokuuza kiatu. Ndoa ikavurugika.
Naangalia na valize basi ni nguo ni nini? Wala mimi anasema tangu utoke kwenu ya kwenu tunavalaka. Jani nyamu itikake. Hapa hapa hii ndoa itavunjika tu, itavunjika tu, mara pili mara tatu alivunja. Eske kukosa kwa mwanaume kukuzia kiatu ndio itaweza vunja ndoa? Kweli ile? Juu kazi ya Bwana iliisha ndio ndoa ikufe. Eh? Juu kulikuwa amuko kusema kama mko wa malaika, mnaweza koseana lakini mnarepare. Ndio tu ndoa ikufe. Haiko kila kitu ndio kinaweza uwa ndoa. Maandiko inasema hapana. Familia haiwezi uwa ndoa. Mamu kwa hawezi uwa ndoa. Mamake na bibi hawezi uwa ndoa. Pastere hana uwezo ya kuwa ndoa. Ndoa ni kitu kiliunganishwa na Mungu. Malizia twende.
Na waliokwisha kuoana ninawaagiza, wala si mimi lakini Bwana, mke asiachane na mume wake.
Ndio kitu kenyewe mafundisho ya ndoa inatuelekeza sana, tuevite kuachana. Wende kuparke hakuna madosie mbili, ni madivorce tu. Mu makanisa, si bapastere leo tunachunga makanisa, lakini makanisa zenye tunachunga utakutana ni za ba deuxième bureau. Baze ya kanisa ni ba polygame. Bata wa pastere hao peke biko wafanya divorce. Baba Kristo kwa wako. Biblia iko nakwambia kwa we kwanza kuwa mchungaji, naomba ujue kuchunga nyumba. Mwenyewe alishindwa kuchunga nyumba yake, atachunga kanisa ya Mungu namna gani? Biblia sinakataa.
Ndiyo.
Melo wa polygamy ni ba pastor. Biblia inakwambia mtu asipojua kuchunga walio wake zaidi sana watu wa nyumba yake, huyo anaikatala imani na ni mbaya kuliko mtu asiye. Bandugu, mtu mwenye ana maîtriser ndoa hata nchi anaweza ichunga. Mtu mwenye ana maîtriser ndoa, nasikia asema alianza tangia ujana wake na mke wake na banazeekeshana, banafikishana mzee. Ah, ule ni mwanaume na ule ni mwanamke. Haleluya. Jambo la msingi leo naona Bakristu banakala mu makanisa, lakini ndoa zao zinavurugika. Mtu anashindwa kumaîtriser ndoa, haiko imani ndoa anaweza. Leo bibi aende kwao, kesho arudie, kesho yake aende kwao, kesho yake arudie. Na unasema uko Mkristo, uko mpagani. Si hapa kwetu unafukuza, tunakusimamisha kazi wala tunakutenga. Hakuna huruma, hata ujue uhubiri, hata wewe ndio ulitoleaka pastor ng'ombe, wewe ndio uliuzaka ile bafle pale kwenda uhubiri, tunakutenga, hatuhangaike na karama yako. Haleluya.
Amina.
Mukanisa tunapenda ba responsable, batu benyewe bataheshimisha Kristo. Nalomba kila mwanaume amaîtriser bibi yake. Kishindwa kumaîtriser bibi yako, haiko imani ndio utamaîtriser. Pana. Mwanamke ni kuvumilia. Kama mwanamke avumilie, haiko mwanamke. Aba bayuluyulu leko napenda vale leo sipere, kesho avale Java, kesho sijui avale bazerish. Mwanamke anakubaliaka mwaye yenye mwanaume iko nayo. Kibanamuke mingi leko napenda ajifananisha, akipita mbarabara anaona mwenzake anauza bazerisha, anasema njo mabunyumba sasa hizi. Na ndio wengine biko wanatoka mundoa wanaenda kwa bambara. Kini ukijua mwaye ya mume wako na ukijua maisha vile naanzaka, hautaenda pembeni. Kuachana yote batu biko wanafikia kuachana, bengine juu ya ukosefu. Mundoa hakuna kuachana. Na mwanaume akose franga hakuna kuachana, na akose nguvu za kiume hakuna kuachana.
Na akose lolote, hakuna kuachana. Sema amen. Na ukikatala wewe utafute dunia yako tena ishi hapo. Juu Biblia inasema mwenyewe anafanya vile anaenda jehanamu. Suseme amen. Haleluya. Mundoa muko andre hamuna nini? Malizia andiko.
Na hao waliokwisha kuoana ninawaagiza, wala si mimi lakini Bwana, mke asiachane na mume wake.
Wala si mimi. Bwana asiachane na mume wake. Twende baba Mungu.
Lakini kama ikiwa ameachana naye,
Kama vinaweza fika, ndio vinafika. Haleluya. Nipatilie ndugu mkono wami, kama vinaweza fika, juu vinafikaka. Sasa na muko wa Kristo bana kuambia utafanya
abaki pasipo mume au apatane na mume wake.
usiolewa. Kama ni ndoa, banasema ubaki pasipo mume na mume naye abaki pasipo, ndo condition ya Kristo. Tunapatana? Hakuna kitu kitavunja nini? Hakuna kitu kitavunja nini? Njala haiwezi vunja ndoa. Kukosa kazi haiwezi vunja ndoa. Bibi akigonjwa haiwezi vunja ndoa. Akikuwa kilema ni wako tu. Akikuwa kipofu utakuwa na mbeba kumuti. Sawa? Ndio vyenye watu biko wanafanya kisha banakuya shindwa kujua vyenye balifanya engagement na Mungu. Tasio na ndoa. Ndoa iko matata bandugu. Kifo tu. Meo nakuyo naanza sema hapana, mie nilikia muona sikuwa na mtu wa kindani, kumbi alikuwa biloshe. Bakwambia acha vile vyako. Haleluya. Malizia tuombe.
Au apatane na mume wake, na mume asiache mke wake.
Ndio. Na mume asiache mke wake.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mundoa hakuna kufanya nini?
Kuacha.
Kuachana. Hivi leo tunaifunga kwa Bwana. Hakuna mtu iko na mamlaka, hata procureur general, hata president de la République. Biblia inasema ni kankala. Kila mtu banamuoblige aheshimie. Hebre, malizia tuombe.
Waibrania 13 fungu lake la 4.
13. Twende.
Ndoa iheshimiwe na watu wote.
Kiama baba.
Ya.
Haleluya.
Amina.
Kila mtu aheshimie ndoa. Watu wengi wako wanakosa kupatia ndoa heshima. Anapenda abebe ndoa gisi anajisikia. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Baba yake na fia aheshimie ndoa, mama yake na fia aheshimie ndoa, baba yake na garso aheshimie ndoa, baba yake na fia kungambo yote heshima ya ndoa iko.
Ndio.
Ndoa ni ya watu hapa.
Wawili.
Kama kukikiwa vya huku na huku, kama tu habayafikishana usijitie. Tutalumia.
Yeah.
Twende.
Na kitanda kisiwe na uchafu,
Mungu anasema na kitanda kisiwe na uchafu.
kwa sababu Mungu atahukumu washerati na wazini.
Ubarikiwe.
Amina.
Yaani wapendwa, leo hawa wawili wanakuja kufunga ndoa. Ba témoin oculaire ni nyie pale. Si ni vile? Tukuko maswali tutawauliza mbele tufunge hii ndoa. Biblia inasema mtu afikirie sana kama anataka ingia katika jambo hili la ndoa. Sababu kuna matatizo mengi katika ndoa. Kuna magumi mingi katika ndoa. Kuna vita mingi katika ndoa. Na ndio maana shetani hapendake ndoa. Shetani hapendake ndoa. Shetani ni adui ya ndoa. Anatumikisha watu kwa kuharibu ndoa. Anatumikisha masemi ya watu kuharibu ndoa. Shetani anapiganisha mundoa hata watu wasifikie kuwa na watoto.
Kuna kwa wakati mwanamke anakawia kuzala, mwanaume anaanza nungunika, inakuwa 4 hapate mimba, inakuwa 5 hapate mimba. Sasa mie ndienda kwa mchungaji, papa kuya polepole, nakupa rouge, pande escalier. Haleluya! Ukikawia hauzale. Mwanamke anakawia uconcevoir, vumilia. Oh, ni mana na neno kwa probleme ni yako, mwende mupimishe. Sasa kwa wanaume wenyewe leo kunakutana banakawia kuzala na mwanamke anasema no, mimi niko wangu, mimi niko tu wangu, mimi sina problem, sina problem, nguvu za kiume najisikia. Unajisikia nguvu za kiume, lakini mbegu zako hazina nguvu ya kuforme mtoto. Ende mpimishe, ni atuhurumie sana. Lakini binaweza fikia, lakini kwa watu kwa ngambo zote mbili inaomba kukaa nafasi moja kujiuliza hili jambo linakuia kungambo gani. Mwanaume anapimiwa na mwanamke anapimiwa, daktari anaweza kuwapatia matibabu na pia na maombi itasaidia, ili haiwezi vunja ndoa. Hakuna kitu kinaweza vunja ndoa. Mungu yeye anakata kata ndoa. Sawa? Bingine batu biko banafanya ni biabo biabo, lakini kimaandiko hii Biblia njo mhukumu wa kweli, njo atatuhukumu sie siku ya mwisho. Kifo njo kama wewe uko na kamata ndoa mchezo, basi Mungu atakuhukumu siku ya mwisho. Umu kifua yako mwanaume mnaparetre mwanamke ile, Mungu anakuambia nafasi yako ni pale. Unajua na huyu naye ndio nani? Asema amin. Huyu naye Francine. Huyu naye muamini huyu mwenye tulikuwa anakuambia wewe peke uamue unaweza ingia mbinguni kweli. Nasema Baba, hukumu yako ni ya haki. Unaenda kumoto. Bwana aturumie sana. Ndio kwa maana kama utaoa jipende we peke pepe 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 pepe. Kesho ni siku siku utalapa hapa. Na ile kilapo tu itakuwaka. Ndoa haina mchezo. Hapa ukulogota kwa barabara papa, au kupita kudirisha, unapita kumulango. Ni usiku ni mchana, sie wote tunamuona. Haleluya!
Amen.
Sasa mtunze ndoa kwa hali ya upendo, kwa hali ya umoja, kwa hali ya masikilizano. Na hivi nyinyi mko wa Kristo, mtajitoa kwa maombi, Mungu atawakompanye.
Amen.
Ndoa mtie tu Mungu, hakuna vya nguvu. Mkisema tutavienda na akili jushi tuko basomi, bitabashinda. Lakini mkisema Mungu tunakutia mbele, she tunakuya nyuma, mambo ni mzuri. Biblia inafurahia sana kuwa na mtu pembeni yako, juu Mungu ndio alisema si vema mtu akae peke yake. Lakini sasa mtu inalomba kwe na akili, akwe jera, ayue jere, ayue soulager, ajue panga vitu. Wewe ndio mtu. Sawa baba? Mtu asipojua kuchunga walio wake ni mtu gani? Ni mwanaume. Ndoa za mingi zinaharibika juu vichwa vyetu si wanaume vinakufa. Kama yeye yako haikufi, ya ba mingi nakufa. Ndio ba kwanza kupiganisha ndoa na kuziharibu juu ya tamaa sana ni shi wanaume. Ulipenda we peke, ulijiamulia we peke. Sasa unaona bananyonyesha mtoto wako mara pili, ziwe nashuka. Unaanza ona sasa ile mapike ile unasema mama sini niderae. Suliona mbele. Suliona mbele. Ile maziwe kilala ilinyonyesha ndio watoto yako. Utavumilia paka mwisho. Vya kuachana hakuna kundoa.
Niliona moya hapa pastor kwa sasa. Baba pastor mnaniambia. Ukamwandikia mkanda tukasema usome Matthieu 19 verset 3 mpaka 11. Usome wa Korinto. Ile ndio mikanda yenye natufunga. Kama wewe utaharibisha upastere wako ndo uharibishe. Alifukuza na leo alioa iko na bibi mwingine, un pasteur. Sasa utasimama mbele ya Bakristo kuna bapreshe. Umoya alikushinda. Sasa shie wote humu, kila mtu iko na akili yake, kila mtu iko na mawazo yake. Si ndio utaweza? Wewe mbona shindwa na himoya yako. Nafurahia mzee Kitoga wakati mwa alipata shida, benzake wanamwambia juu ya mwanamke, anasema nyie mnasahau maandiko. Maandiko inasema nini? Kifo. Na mimi ninachunga kifo. Njoo mtumishi wa Mungu ule. Vingine vyako, oh, unaona Mungu akileta njia kuingia, analetaka ya kutoka. Iko propaganda za bure. Hazina maandiko, ile ni maelezo. Unajua mtu akisha shindwa anatafutia mubiblia base arrière. Mubiblia base arrière ni moya. Yeye anayeacha mke wake anazini, naye anayeolewa na mume mwingine anazini. Te fois te quatre yote ni jehanamu. Kama uko na yako Biblia uiforme na wewe ndio ishi mdunia nyingine, lakini kama ni hii dunia ya Mungu iko na sheria moja. Malizia. Malizia.
Ndoa iheshimiwe na watu wote, na kitanda kisiwe na uchafu, kwa sababu Mungu atahukumu washerati na wazini.
Naam. Iheshimiwe. We mwenye nayo uiheshimie. Pastor mwenye ulibarikia ndoa uiheshimie. Serikali ilisaini iheshimie. Familia iheshimie. Sasa kukosa heshima, mtu anavunja, basi kunakuwa matatizo. Njo kwa maana mkila circumstance mtu anapasha jikaza, kama ni mama aliyeokoka ajifunze ndafanya methodologie gani njo nifikie kiwango cha kushinda hii mtihani niko nayo mu nyumba yangu. Kama ni baba ifo aikale raisonner ndafanya Bengine niko nasema hapa ndoa iko nyonjo. Mungu akileta mlango ya kuingia, uko na andiko. Nipatie kitabu gani nasema kwenye uchumba Mungu anasema tu ukishavunja hata uchumba. Basi heri kuvunja uchumba kuliko ndoa. Leta andiko. Uko na hakuna vitu kama vile maandiko. Mimi hapo nachumbia fie ina ne deza, uko namchumbia kisha unamwacha na kutenda. Kabisa. Hauko Mkristo mkanisa. Njoo parole. Na neno libaki